Tukamchukua.
Sisi tuwaambie, sisi kama Young Africans Sports Club, wao wakichukua mchezaji CHAN, sisi tutachukua kwao.
Katika dua zao za kumwomba Mungu, Mungu tupe uhai, alafu furaha watuachie sisi Simba management.
Basi mechi ijayo tukubaliane, refa Ahmed Ally. Hiyo mechi inayokuja refa Ahmed Ally, kibendera mmoja apewe mwenyekiti wa timu.
Wako J Sports. Wako J Sports.
Kwanza, kitu cha kwanza tuna respect Simba kwa sasa Tanzania, nafikiri kwa misimu karibu 6 mpaka 7 ni good team Afrika na kwetu wako na wachezaji wazuri wameingia kwenye this season, wana new coach now, nafikiri kuna new approach, new plan ambao wana work out now. Tumejaribu kuona kuna mechi mbili ambazo wamecheza za kimataifa, so homework kwetu na kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo Simba ilivyo kwa sasa sivyo vile ambavyo ipo. Kuna some players ambao walikuwa kwenye last season na kuna wachezaji ambao wapya wameingia kwenye this season na wana mwalimu mpya ambao I think ana philosophy yake jinsi gani ambavyo in possession and out of possession anaweza kuitengeneza timu yake. So tuna angalizo kubwa na tunajua tunakutana na timu nzuri na bora, ni good opportunity kwetu na kwa vijana kukutana na timu ya aina hiyo. So we need kuwa solid, we need kuwa compact na organization kwa maana ya 1 minute mpaka dakika ya mwisho.
Sawa, swali la pili kwa mwalimu.
Kocha, umeruhusu bao kwenye mechi zote ambazo umecheza. Kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba, matatizo ya kuruhusu mabao, moja, ningependa kujua ni swala la upya wa partnership ya safu yako ya ulinzi imesababisha hayo au mfumo wa kiuzuiaji umesababisha hayo? Lakini pili, unajipanga vipi kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Simba ambao wana strong attack ukiangalia namba zao za ligi ya ndani pamoja na ligi ya mabingwa Afrika?
Yeah, I think kwenye kila moment ya football, kwenye kila mechi kunakuwa kuna problem. Problem ya kuruhusu goli is not about the defenders peke yao. Timu ina defending general team. Kama mistake imetokea, it means inaweza kuwa imetokea kwenye block moja kwenda kwenye block nyingine. So kama mwalimu na staff ni kujaribu kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kuwafanya bora hizo block, tunaweza kufanya bora individual, kama ni kosa la individual na collective. So tunaona kila mechi jinsi ambavyo inatokea kwenye hizo moment, lakini mimi ninachoamini, kama tunaweza tukashindwa kuwa comfortable, tukashindwa kuwa na well organized, tukashindwa kuwa na communication nzuri kwenye any moment, kama tuna mpira na wakati hatuna mpira tunaweza tukafanya makosa, lakini hatuwezi kuwa na 90 minutes bila kukosea. Kwenye football hiyo haipo. So hata wao pia wanaweza kukosea, sisi tukatumia ile nafasi. Upya wa wachezaji ama jinsi gani ambavyo tuna defend, kama mwalimu ni homework kwetu kuona jinsi gani tunataka kuwaweka wachezaji kuwa bora kwenye kila moment, wakati hatuna mpira na wakati tuna mpira, na kuwafanya kuwa wa enjoy kwenye kile kitu chao. Kama defender basi enjoy kuzuia, kama ni midfield pia enjoy, sababu ni vipindi viwili kwenye mpira. Tunao na hatuna. Kwa hiyo bado ipo kwetu, ni kitu ambacho tunakiona tuna kicorrect, sio kwamba tumeacha au tunakubali kila mechi turuhusu goli. No. Ni kazi ambayo tuna homework every day, every day ili kuweza kuwa vizuri zaidi uwanjani.
Sawa, swali la tatu kwa mwalimu.
Kocha, kwa umesema mpira una vipindi viwili na katika vipindi viwili kwenye klabu yako JKT, kipindi cha kwanza ndio kimeonekana mnaruhusu mabao zaidi na kipindi cha pili mnakuja vizuri, mnaweza kuchomoa katika michezo kadhaa ambayo mmecheza. Mmejiandaje sasa unapocheza na Simba, timu yenye wachezaji wenye quality, ambapo kama kipindi cha kwanza wanaweza kutangulia, kipindi cha pili huoni inaweza ikakuia ugumu labda kusawazisha kama ambavyo umefanya kwenye michezo ya nyuma?
I think kwanza tunajenga mentality kwa wachezaji jinsi gani how can start game, whatever tunakutana na timu gani. Cha kwanza ni jinsi gani ambavyo tunaweza tuka start game. So Preparation yote ni kuwa solid na kuwa salama wakati wote, lakini tunachoangalia cha msingi ni kuona jinsi gani ambavyo 1 minute mpaka 45 minutes tunaweza tukaiendea game. So ndani ya hizo minutes hatuwezi kusema kwamba tutakuwa hatuwezi kukosea. No, tunaweza tukakosea the way mpinzani anaweza akatumia lile kosa jinsi ambavyo tumelikosea. So kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ambavyo wewe umesema labda tunakuwa tofauti. Different games, different approach, jinsi ambavyo play style ya opponent, jinsi ambavyo wanacheza. Simba ni tofauti na 5 games ambazo tumecheza nao, kuanzia wachezaji, kuanzia jinsi ambavyo wanacheza. Kwa tuna mpango ambao hatutasema nini ambacho tutafanya 45 minutes na 45 minutes zingine. Hiyo ni plan ya mimi, staff pamoja na wachezaji.
Sawa,